Malezi bora. Aidha, suala la uzalendo na utamaduni lazima wakuwe nayo ili waje walitumikie taifa lao hata baadaye. Na alhamdulillah tumeona watoto ni wazalendo, maana hata wimbo wetu wa taifa wametuimbia na mambo mengine. Kwa hivyo tuendelee na hayo. Niwatake wanafunzi pia kusoma kwa bidii ili muweze kufaulu na muwe watoto mnaopenda elimu na kuhakikisha mnafaulu vizuri katika masomo yenu. Hapa sio mwisho kwamba unamaliza skuli ya maandalizi ndio umemaliza kusoma. Wazazi pamoja na wanafunzi wetu tuhakikishe watoto wetu hawa wanaendana vizuri kuweza kusoma masomo yao ya hapa baadaye. Ni mwanzo tu wa kuanza msingi huu ili kuwafanya huko mbele waweze kuwa na vipaji vizuri katika kuleta maendeleo na katika kujisomea wao wenyewe. Msingi mzuri wa elimu kwa mtoto ni kuanza shule ya maandalizi. Hivyo nawasihi wazazi kuwapeleka watoto wetu kuanzia elimu ya maandalizi. Ushairi wa Kiarabu unasema alilmu fi siyari kanakshi fil hajar, ina maana elimu ya utotoni ni kama nakshi katika jiwe. Watoto hawa utakapowekeza kusoma elimu katika awali, akili yao bado iko mbichi, akili yao inakamata kila kitu, ni rahisi kuweza kusoma, na tumeona pale vipaji vinaonesha katika nyanja tofauti, watoto wako mahiri, vipaji vya aina mbalimbali. Watoto wametuonesha mashairi, wametuonyesha michezo, wamefanya michezo ya aina mbalimbali. Hii yote ni ile ambayo mwalimu, tunasema mwalimu ni kila kitu. Pia ndugu wazazi na wanafunzi na wazee kwa ujumla, wazazi tunapaswa kuwa karibu na watoto wetu kuweza kubaini kwa haraka pale wanapofanyiwa vitendo vya udhalilishaji na kuvipatia ufumbuzi wa haraka. Kila watoto walipokuwa wanakuja hapa wanatusemea swala zima la udhalilishaji. Kwa hivyo lazima wazazi sasa tuwe wawazi. Wametuambia watoto kuna masuala ya muhali, si wakati tena huu wa kuwa na muhali. Serikali inaendelea kuweka njia thabiti ya kuweza kuwadhibiti hawa. Kilichobakia ni sisi jamii kwa ujumla tushirikiane kwa pamoja kuweza kuvitokomeza vitendo hivi. Serikali ya awamu ya 8 chini ya jemedari wetu mpenda maendeleo Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, inaendelea na jitihada mbalimbali ili kuhakikisha kiwango cha elimu kinaimarika hapa nchini. Serikali inaendelea kuongeza bajeti katika Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali ili kuweka mazingira wezeshi na rafiki ya kujifunzia na kujifundishia. Aidha, vile vile kuruhusiwa kwa skuli za binafsi kutumia school hub za serikali ni miongoni mwa mafanikio yanayopatikana katika serikali hii yetu ya awamu ya 8.